Lakini kwanza mukhtasari wake. Wanajeshi wa Urusi zaidi ya 5,000 wamezingirwa katika mji wa Ukraine wa Liman. Umoja wa Afrika pamoja na Umoja wa Ulaya walaani mapinduzi nchini Burkina Faso. Na kimbunga Ian chasababisha vifo vya watu 30 nchini Marekani. Habari kamili. Kiev. Mamlaka za Ukraine zimefahamisha leo kuwa zimewazingira wanajeshi takriban 5,000 wa Urusi katika mji wa Liman huko Donetsk, ukiwa ni moja mwa maeneo manne yaliyonyakuliwa rasmi na Vladimir Putin hapo jana. Urusi huutumia mji wa Liman kama eneo kuu la uratibu na usafirishaji. Kiongozi wa Donetsk anayeungwa mkono na ikulu ya Kremlin amesema kuwa wanajeshi wa Urusi na washirika wao wanaishikilia Liman kwa nguvu zao za mwisho. Maeneo manne yaliyonyakuliwa kinyume cha sheria yanaunda ukanda muhimu kati ya Urusi na rasi ya Crimea iliyonyakuliwa na Moscow mnamo mwaka 2014. Wakati hayo yakiarifiwa, gavana wa mkoa wa Kharkiv Oleh Syniehubov amesema vikosi vya Urusi viliushambulia leo msafara wa kuhamisha raia huko Kupiansk, kaskazini mashariki mwa nchi hiyo na kuua watu wapatao 20. Washington. Benki ya Dunia imetangaza dola milioni 530 kama ufadhili wa ziada kwa Ukraine ili kuiwezesha kukidhi mahitaji ya dharura yanayotokana na uvamizi wa Urusi. Katika taarifa yake jana, Benki ya Dunia ilisema msaada huo ni mkopo mpya uliotolewa kwa dhamana ya Uingereza na Denmark. Makadirio ya Benki ya Dunia kwa gharama za kuijenga upya Ukraine na kufufua uchumi wake yamefikia dola bilioni 100 katika kipindi cha miaka 3 ijayo, kiwango kinachotarajiwa kuongezeka wakati vita vikiendelea. Benki hiyo ilisema tayari imekusanya dola bilioni 13 za ufadhili wa dharura kwa Ukraine, huku dola bilioni 11 zikiwa tayari zimekwisha tolewa. Jana bunge la Marekani liliidhinisha kifurushi kipya cha msaada cha dola bilioni 12.3 kwa Ukraine, ikijumuisha dola bilioni 3.7 za zana za kijeshi.